Shalom, shalom, shalom kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Mtoto wa Mungu, habari njema ni kwamba Yesu Kristo wa Nazareti ambaye alitundikwa msalabani anasema anakupenda, anakupenda mtoto wa Mungu. Anaona na naona mateso yako, naona kilio chako, lakini anasema kwamba usifikiri kwamba amenyamaza kimya. Jesus love you so much. Kaka na dada, inawezekana uko unayapitia magumu, lakini huyu ni mwezi wa 10. Huyu ni mwezi wa 10 ambao amekuandalia zawadi Yesu wa Nazareti ndani ya maisha yako, ndani ya tabu lako. Na ndio maana amekwambia kwamba ninakupenda, ninakupenda mwanangu, acha kuendelea kulia, ninakupenda, nimekuja nikusaidie, nimekuja niweze kukufuta machozi, nimekuja kubadilisha maisha yako, nimekuja kubadilisha ndoa yako, nimekuja kubadilisha watoto wako, nimekuja hapo kazini, nakuja kubadilisha afya yako. Anasema nimekuja, nimeshua kwa ajili yako. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kwa ajili ya ahadi, basi ni wakati mzuri ambaye tunaenda kumwambia asante, na tukitafakari mwezi wa 9 mambo amepita, na tumeingia katika mwezi wa 10, ni kwa neema na fadhili zake ilivyompendeza yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami tukajinyenyekeshe, tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tuna sababu ya kusema asante. Tumeona wema wako katika mwezi wa 9, umetupigania, tumeyapitia magumu, tumepita katika changamoto, lakini tumeendelea kuona mkono wako ukiandamana nasi, tumeendelea kuona wema wako. Tuna sababu ya kulitukuza jina lako, tuna sababu ya kusema asante. Hatukuwa wema kuwazidi hao wengine ambao tumesikia habari yao, tumepewa taarifa, wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Baba, tumetoa nini isipokuwa ni rehema na fadhili zako? Tunao sababu ya kusema ongezeke, ongezeke nasi tupungue. Tukubalie basi tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Angalia kama tunastahili mbele zako. Tunaomba tupeleleze. Angalia mawazo yetu, fikiria zetu, maana unatufahamu, unajua kuamka kwetu, kukaa kwetu, unajua kusimama kwetu. Angalia kama tunastahili mbele zako Bwana, maana ambapo unaona upungufu, mimi nasema nifinyange, nasema nioshe kwa damu yako ya thamani. Msikilizaji wangu nasema muoshe, anaanguka kifudifudi. Tuko chini ya msalaba wako, tunaomba Bwana tufinyange. Tunakuja chini la bomba, maana ni bomba ya damu yako ya thamani, ni bomba isiyokauka, lile damu yako Bwana, maana ukituosha, ukitufinyanga, tunapata kibali cha kusimama mbele zako. Hatuwezi kustahimili mbele zako Bwana bila kuosha, bila kuoshwa kwa damu yako ya thamani. Tunaomba tufinyange, tuweke huru, tutakuwa huru kwa sababu damu yako ndio sadaka iondoayo maovu. Yesu tuweke huru, Yesu tuweke huru, tufinyange, tustahili mbele zako, tuweze kusimama mbele zako. Asante kwa damu yako ya thamani. Unachokiweka huru kinakuwa huru. Tunatamani tujaze Roho wako basi, ukishatuweka huru, tunaomba Roho wako. Karibu Roho mwalimu wa ukweli tufundishe. Karibu Roho mwangaza tuangazie maisha yetu, angazia fikiria zetu, angazia mawazo yetu. Karibu Roho mponyaji, tuponye roho na mwili. Karibu Roho Mtakatifu, wewe kiongozi tuongoze, uwe mratibu wa maombi yetu. Karibu Roho Mtakatifu, tunakuhitaji. Roho wa karama na vipaji, tumwagie karama na vipaji tunavyohitaji kwa ajili ya kuifanya huduma yako. Asante Roho Mtakatifu, maana ninakuamini Wewe ni mwaminifu, kila mara ni mwaminifu, na muda na saa hii Roho wa Bwana karibu, tuongoze katika huyu mwezi wa 10, tuongoze Roho wa Bwana, tuangazie katika huduma zote ambazo utazifanya katika mwezi wa 10, tuelekeze, tuoneshe. Roho wa Bwana, wewe ndio kila kitu. Basi tunakutumaini na muda na saa hii, Roho wa Bwana. Ndio Bwana Yesu, niko mahali hapa. Mimi sio kwa ajili nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako, na ni kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu, ili uongezeke nami nipungue. Naamini uko mahali hapa, nitumie kama chombo tu. Ni katika jina lako Bwana Yesu unaoishi na kutawala daima na milele, nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Tumesikia habari njema, Yesu anasema nakupenda na amekuletea habari njema. Anahitaji ubadilishe maisha yako huyu mwezi wa 10, maana umelia, maana umeteseka, umeyapitia magumu, lakini anasema kwamba amesikia kilio chako. Anahitaji kusaidia. Haya ambayo umeona ameharibika, haya ambayo umeona amekufa, anaweza kuyarekebisha, kuyafanya upya. Na ndio maana ninakualika kwa moyo mnyenyekevu katika ujumbe wa leo. Neno la Mungu la leo inatoka katika Injili takatifu ya Yohani sura ya 11. Napenda nisome mstari wa 30. Mstari wa 30 na mstari wa 38 hadi wa 44. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema Yesu anamfufua Lazaro. Basi Yesu akiwa amehuzunika tena moyoni, akafika kaburini. Kaburi lenye lilikuwa pango na lilikuwa imefunikwa kwa jiwe. Yesu akasema, ondoweni hilo jiwe. Marita dada yake ya huyo aliyekufa akamwambia, Bwana, amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Yesu akamwambia, je, sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akatazama juu mbinguni akasema, nakushukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza. Najua kwamba unanisikiliza daima, lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiye ulionituma. Alipokwisha sema hayo, akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, toka nje. Huyo aliyekuwa amekufa akatoka nje, huku amefungwa sanda miguu na mikono, na uso wake umefunikwa. Yesu akawaambia, mufungue mukamwache aende zake. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu ambaye inatukumbusha habari ya Yesu, maana jinsi alivyompenda Lazaro na tena akamtoa katika mauti, katika kifo, maana ambapo Marita hakuamini, hakutaka ili Yesu aweze kuondoa jiwe, jiwe ya kuangamiza, jiwe ya mauti, jiwe ya mateso unayoyapitia, unayoyaishi, maana mbana kuangamia. Maana lakini mara nyingine hauamini kama Yesu anaweza kukusaidia kuliko kumwamini Yesu wa Nazareti. Unategemea binadamu, unakuwa na maisha ya mchanganyiko. Leo nataka nikwambie kwamba Yesu alifika kaburini. Yesu alijua kwamba atakapomuomba baba yake ataweza kutenda yale ambayo anamuomba, lakini Marita hakuamini. Marita alikuwa na mashaka. Ukisoma mstari wa 25, na Yesu alikuwa amemwambia kwamba Marita, silikwambia kwamba mimi ndio uzima, ndio ufufuo na uhai. Alimwambia hivi Yesu akamwambia mstari wa 25, mimi ndio ufufuo na uhai, Lakini anayemwamini hata amekuwa amekufa atapata uhai. Marita alisahau jambo hilo, na ndio maana aliogopa. Marita alifikiri kwamba huyu ambaye Lazaro amemaliza kaburini siku 4 alishanuka, hakuna mtu anaweza kumsogelea. Na Yesu akamnyamazisha. Nilikwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Unaona nini kwako kaka na dada? Unaamini kazi ya Yesu? Unaamini Yesu ambaye ametundikwa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe? Unaamini kwamba kuna ambaye alitundikwa msalabani? Kuna ambaye alitundikwa msalabani akayachukua maovu yangu, akachukua dhambi zako. Maana alipotundikwa msalabani, alipotundikwa ameimaliza kazi iliyokuwa imemleta. Yesu alitundikwa msalabani ili atundike msalabani maovu yangu na maovu yako leo. Na ndio maana alimwambia Marita, maana kama ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Na ndio maana akasema, silikwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Kwa sababu Marita alijua huyu alishanuka, lakini fikiria zake sio kama fikiria za Mwenyezi Mungu, za Bwana wetu Yesu Kristo. Inawezekana, maana alikuwa amefunikwa kwa jiwe, jiwe ya mauti. Inawezekana na umefunikwa kwa sababu ya magonjwa, madonda tumboni, magonjwa ya kansa ambayo yamekutesa muda mrefu, ambao umekwenda maganga wa daktari kwa daktari, imeshindikana, magonjwa ya figo, magonjwa ya paralizi, magonjwa tofauti, au ndoa yako imekufa, imeharibika, ndoa yako, vijana wako, watoto wako. Unaona nini? Unaona kama Yesu anaweza kukusaidia au una mashaka? Unaamini kama Yesu anaweza kuondoa jiwe hilo ambaye imeangamiza maisha yako, limeangamiza uchumi wako, lakini unaendelea kwenda mguu pale, kushoto kulia. Wengine wametegemea waganga wa kienyeji, wametegemea mizizi, wameona kwamba Yesu aweza kuwasaidia, wakakuwa na mashaka, wanaenda kanisani lakini wanaona itoshe. Leo nataka nikwambie kwamba ukiamuru kubadilika, ukiamuru kubadilika, huyu mwezi wa 10 kunayo mabadiliko. Utaweza kuona msaada kutoka juu kwa Baba aliyeziumba mbingu na dunia, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu ana habari njema kwako wewe ambao umeteseka, wewe ambao uko unayapitia magumu, wewe ambao unaona haiwezekani tena, maisha yamekufa, hali na imekuwa mbaya zaidi. Unakubaliana naye, unaamini, anakuuliza, unaamini kama naweza kukusaidia? Wewe ambao umeona shuleni mambo yameenda vibaya, wewe ambao uchumi wako umeenda vibaya, wewe ambao unataka kufukuzwe nyumbani kwa sababu ni tasa, hauzae, umemaliza miaka 5, umemaliza miaka 4, hauna mtoto, hauna matunda ya ndoa, unaamini kama Yesu wa Nazareti ndiye anaweza kukusaidia? Anaweza kufungua mahali ambapo madaktari na madaktari wameshindwa. Kaka na dada, leo ni habari njema ambayo inaweza kukusaidia. Tuko tunaanza mwezi, ni tarehe 1. Unakubaliana na Yesu, unakubali kumupa maisha, unakubali kuanza upya, unakubali kubadilika, unakubali kuamka tena kuomba, unakubali tena kumwambia ule mganga wa kienyeji, kumwambia kwa heri, kwa heri. Kaka na dada, ni wakati wa kufunguka macho na kutazama juu milimani, na kutazama nguvu imo ndani ya msalaba, na kutazama nguvu imo ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema Matendo sura ya 4 mstari wa 12, binadamu hajapewa jina lingine, mara hajapewa jina ya mganga wa kienyeji, hajapewa jina ya rais, hajapewa jina ya mfalme wa dunia, lakini tumepewa jina la Yesu Kristo, jina yenye ngome, jina yenye mamlaka, jina yenye uponyaji, jina inayojaa faraja, jina ya amani, ni jina la Yesu wa Nazareti. Umekubaliana na jina ya mganga wa kienyeji? Umekubaliana na nani? Nani anaweza kukusaidia? Nani anaweza kutenda yale ambayo binadamu ameshindwa? Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 27. Asipowezekana mbele ya binadamu, kwa Mungu anawezekana. Impossible is possible with Jesus Christ. Kama unaamini Yesu anaweza kukutendea makuu na maajabu. Huyu ni mwezi wa 10.
Huyu ni mwezi wa 10. Unamwambia nini Yesu Kristo wa Nazareti? Anakuuliza, unataka nikusaidie nini? Unakubaliana na mimi na unaamini kama hayo unayaweza? Hayo magonjwa umemaliza miaka kadhalika, miezi kadhalika, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, kisukari, figo, magonjwa ya paralizi. Unasikia vitu vinatembea ndani ya mwili wako kama nyoka. Unakubali kama Yesu anaweza kutengeneza. Umemeza sumu inaendea ukuzuru ndani ya tumbo lako, ndani ya mwili wako, unaendea usikia mazaa yake. Unaamini kama Yesu wa Nazareti anaweza kuifezehesha, anaweza kuweka huru, anaweza kufinyanga upya. Unaamini hilo? Unakubaliana naye? Unakubaliana kumrudilia tena? Kama unakubali, basi rudia maneno haya. Ni maneno machache tu, kwamba unaamuru kumrudilia ukweli kabisa, katika roho na ukweli. Ulikuwa tasa miaka kadhalika, mimba zinaporomoka kila mara, hakuna mimba inadumu ndani ya tumbo lako. Unaamini Yesu kama anaweza kuangamiza hiyo roho ya kuporomosha mimba kila mara ndani ya maisha yako? Anaweza kuondolea lahana hiyo. Unaamini hilo? Rudilia maneno haya wamba unakubaliana naye, unakubali tena kumrudilia. Sema maneno haya, ni machache katika siku hii ambaye lakini anaweza kubadilisha maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile ambazo sizifahamu. Taja jina lako. Mimi kuanzia leo, maana Jumatano tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2025, muda wote ambao nabakiza kuishi hapa ugeneni, nakuja mbele zako Bwana Yesu, naomba lifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai kuanzia leo. Basi ninakubaliana na wewe muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Karibuni Bwana Yesu, ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wambo umekubaliana naye, wambo umekubali umeamuru kumrudilia tena, umeamuru kuachana na waganga wa kienyeji, umeamuru maana kutangatanga, umeamuru kusimama, maana kuishi ni Kristo na kufa ni heri. Tukubaliane naye. Na ndio maana muda na saa hii kwa wale walio na mahitaji, wale ambao ni wajawazito wanaweza kuweka mikono kwenye tumbo zao, wale ambao mimba zinakula zinaporomoka, weka kwenye tumbo lako. Wewe ambao ni tasa, weka kwenye tumbo lako. Wewe ambao ni mgonjwa, weka mahali ambapo unaumia. Wewe ambao unamuunguza hospitalini, mwekee mkono yule ambao unamuunguza. Muda na saa hii unaamini kwamba Yesu anaweza kuondoa ile jiwe ambayo imekuangamiza, ambayo imekutesa, jiwe ya mauti ambayo imekuangamiza. Unaokuwa unaombea, ombea watoto wako, ombea mke wako, ombea mume wako, ombea ndoa yako, ombea wabosi wako, ombea kazi yako, ili Bwana kaingilie. Mara ambapo umeona kwamba yawezekane, mambo yamekufa, Yesu anayafufua, Yesu anayafanya upya kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na ndio maana muda na saa hii tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama na naoleto na usababu ya kusema asante kwa neno lako ambayo inatuonesha kwamba aliyokuwa amekufa umemweka huru, umemfufua. Maana muda na saa hii tunakuletea yale ambayo yameharibika, yale ambayo yamekufa, maisha ya watoto wako, maana afya, mwili ambao umeoza, maana ambapo amekata tamaa. Bwana Yesu, tembea muda na saa hii, nyosha mkono wako juu ya mama yule kwa sababu ya kansa, kwa sababu kansa ndani ya maziwa, kansa ndani ya kizazi, ndani ya viungo vya kuzaa. Onekana Bwana Yesu, onekana mfalme mwema, enda ugusa Bwana. Mwingine amekumbwa na magonjwa ya figo, mwingine amekumbwa na magonjwa ya paralizi, mwingine hajui ni nini, maana amemeza sumu, amemeza sumu, anaendea usikia katika mwili wake, vitu inakata, vitu inatembea kama nyoka. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, natangaza uzima, natangaza uzima. Yesu, nyosha mkono wako.
Baba basako bokotara basako bokondera bashira basako bokondera bashira basako. Hakuna jina lingine tumepewa ambayo tunaponiamo, ambayo ina uzima, ambayo inaponya, ambayo ina mamlaka, ni jina lako Bwana Yesu. Natangaza uzima, natangaza uhai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the name of Jesus of Nazareti, Yesu wa Nazareti, enda ugusa Bwana Yesu, tembea kwenye mahoti, tembea hospitalini, tembea manyumbani, angalia watoto wako ambao wameteswa, wengine wameambiwa wako tasa, enda kufungua tumbo za watasa, enda ufungua Bwana Yesu katika mwezi huyu wa 10, enda ufungua Bwana Yesu, waone utukufu wako, waone Bwana Yesu, ondoa jua ambayo imewaangamiza ndani ya ndoa zao, ndani ya ndoa yao. Onekana Bwana Yesu, onekana Bwana Yesu, vilivyokufa unavirekebisha, unavifufua na mnafufua kwa jina la Yesu. Tumbo ya tasa huyo Yesu wa Nazareti, huyu mwezi kuwa wa baraka, huyu mwezi kuwa kufufuliwa kwake, yule ambaye mtoto alikuwa anaporomoka, maana ambapo anaingia wiki mbili, wiki tatu, mwezi au miezi miwili, mimba inaporomoka kwa jina la Yesu. Natamka uhai, natamka ulinzi juu ya kiumbe kimo ndani yako mama, natamka ulinzi, natamka ulinzi, natamka ulinzi, natamka uhai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uhai, pokea uzima kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme mwema, asante Bendereza. Angalia wengine wamekumbwa, wamekufa kwa sababu ya kufuta banki, kwa sababu ya ulevi. Yesu wa Nazareti, wanahitaji ufufuliwa, wanahitaji ufufuliwa. Tembelea vijana hao, tembelea wabinti hao mahali walipo Bwana, enda kuwagusa, enda kuangamiza ile roho ambayo imewaua, roho ya uvutaji wa banki, ya uvutaji wa ulevi, roho ya uzinzi, roho ya usharati, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la basako bokora basako rakara basako rikuroboshira basako, ife na kuteketea, ife na kuteketea kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Angalia wengine uchumi umekufa, angalia wanaolifanya lote liende, maana uchumi hausimame tena, hakuna maendeleo. Yesu wa Nazareti, wewe ambao vilioharibika unaviweka, unavirekebisha, unaviweka hai, vilivyokufa fufua uchumi wa mama yule, wa baba yule, kwa ajili ya kutunza familia, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bariki kazi ya mikono yao, bariki kazi ya mikono yao kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme mwema, asante Bendereza. Yesu, tunaomba kibali mwezi wa 10, tunaomba kibali chako Bwana, maana uweze utembea pamoja nasi, tuone mwezi wa baraka, walio wako wakaone baraka Bwana, watoto wako, mahitaji wanaokuletea, mahitaji ya kila aina. Yesu, aone ni mwezi wa jibu. Naomba Bwana wa mabwana, bila kwenda pamoja na wewe hatuweze Bwana, tunaweka mikononi mwako, tutangulie mwezi huyu, tuone baraka zako Bwana, maana kila mipango ya yule mwovu shetani aliyopanga juu yetu tunaporomosha chini ya msalaba kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunaangusha ngome, tunaangusha kila kilichopangiliwa juu yetu, mitego iliyotegwa mwezi wa 10 juu yetu tunaporomosha, tunaharibu kwa jina la Yesu. Aliyotuchimbia kaburi, anayotuwazia mauti mwezi wa 10 ataangukia mwenyewe kwa jina la Yesu. Anayotega mitego aitamupata mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana nasimamia neno la Mungu, Isaya 54 mstari wa 17, maana kila silaha zilizoundwa kwa ajili ya kutuzuru hazitafaa kitu, hazitafaa kitu katika mwezi wa 10, mwezi wa baraka, mwezi wa kufunguliwa, mwezi wa uponyaji, mwezi wa bosakarabashira basakurobo rakarabashira basakurobo rakandira basakurobo rikatoroboshira basakurobo, mwezi wa kuwa kiroho, mwezi wa kusonga mbele, mwezi wa kuweka hatua katika maisha yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Uwe mwezi wa amani, tupe amani, tuweze Bwana kuishi katika amani.
Wajalie watumishi wako, waulinde na kuwatunza. Bariki taifa zetu, bariki viongozi wetu, waweze kuongozwa na hekima itokayo kwako, tuweze kuishi katika maisha ya amani. Asante mfalme mwema, tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Mtoto wa Mungu, endelea kuomba na uendelee kuwa imara. Ikiwa Yesu amekuahidia, amekuambia ninakupenda mwanangu na ninasikia kilio chako, yeye ana uwezo kuyabadilisha maisha yako. Huyu ni mwezi wa 10, ni mwezi wa kutangaza tena msalaba, ni mwezi wa kumtangaza Yesu ambaye anaweza kuokoa ulimwenguni, anaweza kubadilisha walioteseka, anaweza kuwa faraja kwa wale ambaye wamekata matumaini. Yesu huyu ni mwezi wa 10 ambaye ataweza kuwasaidia, hataweza kurekebisha, hataweza kufufua vilivyoharibika, vile ambavyo vimekufa. Lakini tena twende kumtangaza, tusiogope kushuhudia kama Yesu anaishi. Yesu ndugu yangu anaishi na kazi zake zote. Mungu anakubariki, Mungu akubariki. Kumbuka kwenda kuombea wafasi wanaotufariji, wanaoendelea kutujali, maana wanao kwa ajili ya kuipeleka injili mataifani. Mtoto wa Mungu, endelea kuombea zaidi na zaidi wanaotufadhili, maana bila wafadhili hatuwezi kuwa tunaipeleka injili mataifa na mataifa. Mungu aendelee kuwabariki na kuendelea kuwainua na kuendelea kuwatendea yale ambaye wanaendelea kumuomba. Mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ninawatakia mtoto wa Mungu kila heri. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Amina. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina. Kwa heri.